Hello mpendwa wangu, natamani niseme nawe kuhusu msamaha na kisasi. Unajua kisasi ni hisia ambayo ndani mwako unajisikia kwamba urudishie mtu mabaya kwa mabaya ambayo amekutendea. Lakini siku ya leo mimi nataka nikuambia kwamba kisasi ni cha watu wadhaifu sana, lakini msamaha ni ya watu wenye nguvu, ni ya watu wakubwa. Mtu mdhaifu hawezi kusamehe. Mtu mdhaifu hawezi kusahau mabaya yaliyotendewa. Ni mtu mwenye nguvu tu, ni mtu mkubwa tu ndo anaweza kusahau na kusamehe mtu ambaye alimkosea. Nataka niseme na wewe kwamba adui yako akikuwekea mawe njiani pako, yani kuna kazi mbili ambayo unaweza ukatumia yale mawe. Ya kwanza ni kwamba unaweza ukajenga daraja na yale mawe ili kati yenu mahusiano yawe mazuri. Na jambo la pili ambalo unaweza kufanya na yale mawe ambayo adui amekuwekea njiani, unaweza kujenga ukuta. Unajua ya kwamba kumsamehe mtu haimaanishi ya kwamba umesahau, lakini nikwambie pia unaweza ukasahau. Na wakati unaamua kusahau, unaweza ukaweka ukuta na yale mawe ambayo adui yako amekuwekea njiani, ili abaki huko alipo akiwa na amani yake, na wewe kwenye kona yako ubaki pia ukiwa na amani. Kwa hiyo mimi nakushauri tu ya rafiki kwamba usiwe na hisia ya kulipiza kisasi. Jifunze kusamehe, sababu pia Biblia inasema usiposamehe huwezi kusamehewa. Kwa hiyo samehe. Hakuna kitu ambacho Mungu anashindwa kufanya katika maisha ya mwanadamu. Kitu chochote Mungu akiamua kukupa, anakupa. Chochote Mungu akiamua kukufanyia, kukutendea, anakutendea kwa dakika hiyo hiyo. Lakini kitu kimoja tu ambacho Mungu anahitaji ruhusa yako ni msamaha. Wakati unasamehe ndipo unasamehewa. Na kumbuka kwamba usiposamehewa na Mungu inamaanisha kwamba kati yako na Mungu hakuna mahusiano mazuri. Kwa hiyo bila mahusiano mazuri kati yako wewe na Mungu, ujue kwamba huna msamaha. Kwa hiyo huwezi kupokea kitu chochote kutoka kwa Mungu. Kuwa na nguvu, kuwa mtu mkubwa, samehe. Haijalishi umeumia namna gani, haijalishi umesikia namna gani ndani mwako, lakini nakutia moyo na nakuhimiza siku ya leo, jifunze kusamehe, acha kulipiza kisasi. Ubarikiwe sana mpendwa wangu.